Za saizi rafiki yangu mpendwa, kwa majina ni ndugu yako naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo nataka nikupe elimu ya kujua namna gani unaweza ukawa na tabia itakayovutia majini mabaya na vitu vibaya, maisha yako kuwa magumu, yakakuandama wewe hapo na mambo yako mengi yakawa hayaendi vizuri. Kitu cha kwanza, nilishawahi kutoa elimu kama hii ambacho ni kipindi cha kwanza na hiki ni cha pili, utavitafuta katika chaneli yangu utapata kuviona, ya kwamba ukiwa ni mtu mbaya, yani ukiwa na tabia mbaya, unawatendea watu vitu vibaya, unasengenya watu, unawasemea watu vitu vibaya, unashabikia vitu vibaya, unaona raha mtu anapopatwa na mabaya, basi uwe na uhakika na wewe unavutia vitu vibaya kuja kwenye maisha yako. Hiyo ndiyo kanuni ya maisha. Wakati wowote utakapokuwa umepandikiza vitu vibaya katika nafsi yako, kwanza wewe mwenyewe utakuja kuona kwamba hata unapozungumza unazungumza tu vitu vibaya. Yule mtu ni malaya, yule mtu anajiuza, yule mtu mali ile kahongwa, yule pale, yule anatembea na waume za watu. Ukianza kuona mdomoni mwako unatawaliwa na maneno ya hivyo, unatawaliwa na maneno ya kuwasemea watu vitu vibaya vibaya tu, na ndio vinakaa kwenye akili yako, basi ukae na kujua unaanza sasa kuvutia vitu vibaya kuja kwenye maisha yako, kwa sababu sisi binadamu tunaishi kama sumaku, huwa tunavuta vitu vyote ambavyo tunavyoviwaza na kuvifikiria na kuvisema kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukiwa wewe unasimanga watu, unasema watu vitu vibaya, utakuja kujikuta ndani yako kunaanza kuzaliwa uovu, kunaanza kuzaliwa ubaya. Na utajuaje kama kumeshazaliwa ubaya ama uovu ndani yako? Utaanza kuona watu wakipata matatizo, wewe unafurahia. Utakuja kuanza kuona unakuwa ni mwepesi wa kuhukumu watu. Leo hii inashangaza sana, inashangaza na kustaajabisha. Watu wanafikia hatua wanauana. Kwa nini watu wanauana? Ni mbegu ya uovu walioipandikiza ndani ya nafsi zao, maneno mabaya wanaoyasemea watu wengine. Wanafikia hatua mtu unakuta kuna mwizi labda ameiba sehemu fulani, mtu ameiba kitu cha mtu, au mwingine hata wakati huyo mtu akiiba alikuwa hayupo wala hana uthibitisho kwamba huyo mtu ameiba. Mtu kapigiwa tu uko mwizi mwizi, mtu anakuja na lijiwe anampiga mwenzie kichwani, anamuua. Kwa nini anafanya hivyo? Anafanya hivyo si kusema eti ana uchungu, hapana. Anafanya hivyo sio kusema yeye anachukia wizi, hapana, kwa sababu hata yeye mwenyewe huenda ni mwizi. Kinachomsukuma kufanya hivyo ni wale majini wabaya wanaitwa mabedui, wanaitwa makaayuni, wanakuwa wamemtawala huyu mtu. Na kwa nini wamemtawala majini yao makaayuni? Wamemtawala katika nafsi yake na mwili wake, kutokana yeye katika maisha yake anazungumziaga vitu vibaya. Hata stori zake ni za uzinzi, hata utendaji wake ni mambo mabaya, hata kusema kwake anasema watu mambo mabaya, hata mambo yake anayowasemea watu ni mabaya, hata anayowaombea watu ni mabaya. Kwa hiyo ukiwa umejiweka katika mkao huo, basi wale majini wabaya makayuni wanakuja wanaishi na wewe ndani yako. Sasa wewe unakuwa ni mtu wa kuhukumu watu katika engo mbaya, yaani hata kuwe na mambo mazuri 1000, likiwa na baya moja, wewe utakaloona pale unapofushwa na wale majini wabaya, wale makayuni wanakupofusha, unakuwa wewe unaona mambo mabaya tu kwa watu. Wewe ndio unaona watu wanakufanyia vitu vibaya, wewe ndio unaona uliodhulumiwa, wewe unaona ndio ulioibiwa. Kwa hiyo unapokaa katika hali hiyo, basi unavutia wale majini wabaya kuja kwako. Na ndio maana mada yangu hii inasema, unapokaa katika mkao mbaya, basi majini mabaya pia yanakuja kwako na yanakutawala katika mwili wako. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, ukae na kujua kama wewe unawasema na kuwasimanga watu mambo mabaya, kama wewe unavutiwa na unafurahi watu wakiwafika mambo mabaya, uwe na uhakika kwamba ni makayuni wamekutawala katika nafsi, katika mwili wako, na ndio wanakutuma kufanya vitu vibaya. Ndio maana leo unaona kuna watu wanashadadia vitu vya dhambi. Kuna mtu leo unaona mwenzake amepata ajali, baada ya kumsaidia yeye ndo anachukua simu yake anachukua video ili amposti. Huo ni ubaya, ni uovu aliopandikiza katika nafsi yake. Ndio maana unaona leo kuna mtu anadiriki kutoa mafuta ama kutoa lijiwe la kumpiga mwenzie kichwani kwa sababu tu ameambiwa kwamba ni mwizi, bila ya kuthibitisha kwamba mtu huyo kaiba nini, kamwibia nani, kaiba wapi. Yeye anakuwa na jazba linamwamka. Kutokana makayuni ndio wanaofanya hayo ya kuwaingia watu na kwenda kuwafanya watu wafanye vitendo kama hivyo. Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo vinawatawala watu, lakini utakapohisi hivyo, hilo ni tatizo, huo ni ugonjwa, na ugonjwa huo utakuzuia kupata mafanikio, kwa sababu wewe utakuwa unazungumzia watu mabaya na watu watakufanyia vibaya, na vitu hivyo havina faida. Mwisho wa siku maisha yako yatadumaa, na wewe pia utakuja kufanyiwa vitu vibaya na watu wabaya, kama ubaya unavyouwaza na kuufikiria na kuusema kila mara.
Majini wabaya wanavutika kwako kuja kwako kukufunga maisha yako, kukufunga usipate kazi, kukufunga usipate baraka, kukufunga usifanikiwe, kwa sababu na wewe unawaza vitu vibaya. Badilisha nafsi yako. Kitu cha kwanza ni kubadilisha nafsi yako. Kwanza utende mema, usaidie watu, uwaze vitu vizuri, uwasemee watu vizuri, ujizoeshe, kwa sababu sisi binadamu ni viumbe vya mazoea. Kila tunachokiona katika maisha tumejizoesha. Kula tumejizoesha, kuvaa tumejizoesha, kuongea pia tuna uwezo wa kujizoesha, tukaacha vitu vibaya kuzungumzia, tukaanza kuzungumzia vitu vizuri. Ukiona vitu vibaya vinaendelea, achana navyo, usivi-entertain, usiendelee kuvipa promotion, usiendelee kuvizungumzia, kwa sababu vinaenda kukaa kwenye nafsi yako na vinavutia vitu vibaya. Ukiona watu wanafanya mambo mabaya, kama una nafasi waeleze kwamba mnaofanya sio vibaya, vitawazuru nyinyi wenyewe, vitawaletea matatizo, kwa sababu vitu vibaya vinamzuru yule mbaya mwenyewe. Naamini mpaka hapo unakuwa umepata elimu ya kutosha ya kujua kwamba vitu vibaya, mawazo mabaya, matendo mabaya yanavutia majini mabaya kuja kukufanya wewe kuwa ndio mbaya mwenyewe, na vitu vibaya ndivyo vinavutia vitu vibaya kuja kukufunga riziki na vipato vyako, na unajifunga, unadumaa, unakuwa haufanikiwi. Mimi ni rafiki yako mpendwa Dr. Imani Mandoto, nilikuwa nakupa elimu kama hizi kwa karama alizonijalia Mwenyezi Mungu, ili tuweze kusaidiana, kuweza kusaidiana, kupeana mawazo na kuweza kuzoezana tabia njema. Lakini kama kuna jambo lolote unataka kulijua, kama una kitu chochote unataka kujifunza au kuniuliza, nipigie kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Mimi rafiki yako ni bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki, na kuomba uendelee kusubscribe chaneli yetu hii ili tuweze kukupa elimu kadri tunavyokuwa Mwenyezi Mungu ametuwezesha. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.